Wanafunzi 2679 kati ya 4200 waliokata rufaa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu wameshinda rufaa zao na kupatiwa mikopo kwa mwaka wa masomo wa 2017-18, wakitajwa wana mahitaji na vigezo vya kupatiwa mikopo hiyo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Abdul Razak Badru alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo pia amewataka wanafunzi wanaohamishiwa mikopo yao kutoka chuo kimoja kwenda kingine kutokana na kuteuliwa chuo zaidi ya kimoja wawe watulivu. Bodi inashughulikia utaratibu wa kuwapatia mikopo yao katika vyuo walivyoripoti. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Dirisha la rufaa kwa wanafunzi waliokosa mikopo ya vyuo vikuu lilifunguliwa Novemba 13 mwaka huu, ambapo kitaratibu ndani ya siku 90 wanafunzi hao wanatakiwa wao wamepatiwa mikopo yao ili kuweza kurudi vyuoni kuendelea na masomo. Lakini naibu waziri wa elimu William Tate Ole Nasha alitoa maagizo kwa bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu akitaka hadi kufikia Novemba 30 mwaka huu wanafunzi waliokata rufaa wawe wamepatiwa mikopo kuweza kurudi vyuoni. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu leo Novemba 5 imetangaza orodha ya majina ambao wameshinda rufaa hizo na ikisema kwamba ndani ya wiki 4 imeweza kufanikisha zoezi hili.
Takriban wanafunzi 4200 hivi walikuwa waliokata rufaa, walikuwa na sifa za kukata rufaa. Kati ya hao wanafunzi 2679 katika lile kundi la rufaa wamefanikiwa katika rufaa na wamepangiwa mikopo ambayo thamani yake ni bilioni 9.6, bilioni 9.6 baada ya kufanya uchambuzi wa wale wanafunzi waliokata rufaa. Sasa kati ya wanafunzi hao 2600 na 60, 679, 1849 ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao thamani ya mikopo ya wanafunzi 1847 ni bilioni 6.8, bilioni 6.8. Na kuna wanafunzi wengine 832, hawa ni wanafunzi wa mwaka wa pili, wa tatu na wa nne.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao bado wako katika eneo hili kujua ni nini wakati bodi ya mikopo tayari wameshatangaza kukamilisha zoezi la kuwapatia mikopo wanafunzi wa elimu ya juu walioomba, lakini pia waliokata rufaa baada tu ya kukosa mikopo hii. Vipi mbona bado mko hapa?
Katika ile nini rufaa yangu nimeandika barua na nina vigezo vyote vya kupata mkopo. Sasa nashangaa mpaka sasa hivi sijapata mkopo, na mimi nategemea mkopo ili kutimiza ndoto yangu ya kumaliza elimu yangu ya elimu ya juu. Kwa hiyo sijajua mpaka sasa hivi hatima yangu iko wapi.
Kipindi tumefika awamu ya kwanza hapa kufuatilia rufaa zetu, kuna baadhi ya taarifa wanasema hawajazipata kutoka TCU kwamba ili tuwe approved tuweze kupata mikopo, kitu ambacho hakina ukweli ndani yake. Kiukweli taarifa zangu zipo hapa kutoka TCU na ndio maana nimeshadailiwa huko chuo, nilipata admission.
Sisi mtandao wa wanafunzi tunasema angalau kwamba hawa nusu wamepata. Ni tofauti na miaka yote ambayo tumekuwa tukiona rufaa. Mwaka huu kumekuwa na tofauti kwamba rufaa sasa hivi imewahi. Kwanza namba moja, angalau nusu ya walioomba na waliokata rufaa zimekubaliwa.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inasema idadi ya wanafunzi wa mwaka wa masomo 2017-18 waliopatiwa mikopo mwaka wa kwanza imefikia 33,200. Hili ni ongezeko la wanafunzi 3,200 ikiwa makadirio ya awali yalikuwa 30,000. Lakini kwa waajiliwa na wataalamu ambao wanatoka vyuo mbalimbali nchini, wao wanafunzi 45 wamepatiwa mikopo ya thamani ya bilioni 441.4, wanakwenda kusoma shahada ya uzamili na uzamivu. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.